Somo katika kitabu cha Hesabu. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyobarikiwa wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mataifa na washangilie, na waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Toa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 2 aya 16 hadi 21. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu aliyaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.